Ni kweli tatizo ilikuwa Dimitar Pantev ndani ya kikosi chenu, na maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni kwamba kwa nini endapo wakija makocha wengine Selemani Matola anakuwa kama hafanyi vizuri, lakini akiondoka Selemani Matola anakuwa anafanya vizuri na timu inaweza kuondoka na ushindi. Tumeona dhidi ya Namungo na pia jana dhidi ya Mbeya City.
Wamwachie timu aende, tusimzungumzie mengine, tumwachie mpaka amalizie hiyo mechi zilizobakia, klabu bingwa asimamie yeye na ligi amalizie ukanda hii, tuangalie hali iko vipi, ili tusipo Waswahili sisi wa Tanzania tunasema tusiandikie mate na wino upo. Tumwachie na tumwachie,
Wamwachie kijiti Selemani Matola, unaona ataipeleka Simba cha ahadi.
tumwachie, napendekeza tumwachie aendeshe.
Mlimuona aendeshe.
Na
Okay, Simba Sports Club jana wamemchezesha Bajaber mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba na ameweza kufunga na goli. Hii inamtia confidence kwa namna gani huyu mchezaji?
yule ni mchezaji mkubwa, afu klabu anaipenda. Kwa hiyo kafanya, anaipenda kwa sababu siku alitangazwa kwamba anakuja Simba Sports, siku hiyo hakulala, alikesha.
Na klabu ya Simba inaipenda. Hakulala.
Hakulala, alikesha mpaka asubuhi, haamini mpaka alipopanda ndege na kutua Simba ndio akaamini kwamba niko ndani ya klabu ya Simba.
Alikesha. Kama Simba inamhitaji. Nyota njema inaonekana asubuhi. Bajaber ndani ya kundi wa Msimbazi, goli la kwanza mechi ya kwanza, pengine anaweza kapeleka nchi ya ahadi na malengo yenu ya kufika nusu fainali klabu bingwa.
Tusubiri. Unajua mpira wa sasa kama hujaiandaa timu, hasa hususan sisi kama makochi, tusiwe tunasifia sana, tuachie tuone wafanye kazi, tuone utofauti wa jambo lile na hili ni nini utofauti, anafaa kufanya vizuri au yuko hivi, basi tunataraji mazuri yanakuja.